Salimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa wa mwana El Shaddai na wengine wote mnaotazama video hii. Nakuja kwa ajili ya kongamano ambalo limeanza wiki iliyopita mpaka leo Jumapili nyingine. Ni kongamano ambalo ni la moto moto. Nakwambia watu wamefunguliwa, watu wamekombolewa, na nikasema ngoja nikuunganishe na vijana ambao nao wamekombolewa, wamejifunza, wameelimika kwa ajili ya kongamano hili. Dada, naomba nikuulize, kongamano hili kama wewe kijana wa El Shaddai limekufunguaje au umepata nini?
Kongamano hili, ndugu wapendwa, yaani moto umewaka. Tunamshukuru Mungu. Toka tumeanza Jumapili mpaka Jumapili ya leo tunamalizia, ni jambo la heri. Tunamshukuru Mungu. Watu waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa, watu ambao walikuwa maisha yao yanacheza cheza kidogo wamenyanyulika. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, maisha yako huwezi kuyaendesha mwenyewe bila Mungu kukusimamia pembeni. Tunawakaribisha wote mwakani na watumishi wa Mungu waliokuja kutoka nje za nchi za mbalimbali, tunawakaribisha.
Limenifungua macho sana. Yaani nimebarikiwa kiasi kwamba yaani siwezi kuzungumza ni kiasi gani ambapo nimebarikiwa.
Vizuri sana.
Cha kwanza nakwambia hivi, huwezi kuwa mtu kama haupo na mtu.
Yesu asifiwe. Leo ni siku ya mwisho ya kongamano letu tuliloanza wiki iliyopita mpaka leo. Labda nikukumbushe kidogo masomo tuliyosoma kwa walimu au kwa wahubiri wetu ambao walitulisha neno kwenye hii wiki. Tumejifunza kwamba ili mtu kutaka kufanikiwa ni lazima uwe na macho ya mbali. Macho ya mbali ni ya kiroho, sio ya kimwili. Ili uone mbali ni lazima ujue neno la Mungu. Pili, tumejifunza kwamba ni lazima tuondoe utasa ili tuweze kufanikiwa. Labda nikuunganishe na kaka yangu mwingine ambaye alikuwa kwenye kongamano, ajaribu kueleza kile ambacho alikipokea katika kongamano.
Kuna moshi, moto bila moshi ambao hujawahi kusikia. Tumeona Mungu akitenda, tumeona Mungu akifungua, tumeona Mungu akionekana kupitia sifa na maabudu. Tunamshukuru kwa kuwa kongamano ilikuwa kongamano ya baraka na ya mavuno kwa watoto wa El Shaddai. Mbarikiwe.